Haya, ni saa 12 na dakika 33, muda wa lenzi.
Ndio, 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 ndio.
Ehe, na Abel Kilumbu tayari yuko hapa kwa ajili ya lenzi.
Ndio.
Vipi, kumekucheje?
Kumekucha.
Kumekucheje?
Kumekucheje?
Kumekucheje? Mnabishana sana hapa baba.
Eh?
Hebu nisikilize kidogo kwanza.
Ah.
Niko vizuri hapa maana mchungu bwana. Huwa sinaga imani naye.
Unapenda kujihisani wewe.
Ah.
Ehe.
Mchungu ni mshindani wangu. Mshindani wangu hadi wa kimila yani.
Kimila.
Mbona hisani?
Ah, hiyo kwa hisia.
Bwana.
Msema mchungu?
Yes, ngoja mchongo mwana falsafa ensemble.
Hapana, simpate.
Ah, tena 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 tena. Eh?
Mchungu?
Mchungu.
Hapana, bora mwanzo. Mchungu?
Yes.
Naona ni ashumdu tayari.
Vipi mchungu? Tuko sawa?
Mm?
Mambo engineer, naambia.
Bado tuko vizuri.
Tuko vizuri ndio.
Mimi je?
Tuko sawa.
Ah.
Aya.
Weka vyombo. Bwana, leo ni tarehe mosi Julai.
Mwezi mpya huu.
Mwezi mpya. Na ni siku 183 pekee zimesalia kabla ya kumaliza mwaka 2025.
Naogopa.
Usiogope. Au unasemaje?
Siku ngapi? Siku ngapi? Siku ngapi?
Siku 183
Zimebaki.
ndo zimesalia kutamatisha mwaka 2025. Watu wanazeeka.
Mm.
Ndo. Sasa sasa hujasema kama hujafanikiwa.
Bwana nenda bwana. Nenda. Kama hujafanikiwa nenda tu.
Baba bwana.
Haina shida. Hata huu mwaka wenyewe ukiona kama hujafanikiwa nenda tu. Kwa nini uendelee kushangaa shangaa hapa mjini?
Nimemwambia mimi itakuwa nini, akaniambia wewe ngoja kwanza. Jambo hili ni jambo
Sasa kimataifa leo ni siku ya kimataifa ya reggae. Muziki wa reggae tukiadhimisha leo. Sasa katika moja kati ya mashairi yangu pendwa kwenye muziki wa reggae inatoka kwa mwanamuziki mmoja machachari sana kwenye wimbo unaitwa Out There, wenyewe wanaita Out There, kutoka kwa
Ah. So,
Out there.
Chronixx. Chronixx bwana, mwaka 2016 Mei 27 aliachia wimbo wake mmoja unaitwa Out There. Na katika moja kati ya mashairi ya wimbo huo unaelezea kuhusu nafasi ya ujasiriamali na ujasiri katika maisha.
unajua
Nikupe kidogo mashairi yake, ama shairi mojawapo inayopatikana kwenye wimbo huu. Nakupigia kwa Kiswahili sasa.
Sawa.
Anakuambia hivi. Kizungu hiki tafsiri hapa hapa. Twende kazi. Anakuambia kwa vijana wenye busara na akili ya mitaani, msiache ama msihame biashara zenu kwa wakati wa shida na msikatishwe moyo.
Mm.
Pambana na mfumo na kuepuka udanganyifu. Na kila mjasiriamali mdogo mtaani, basi jitokezeni.
Mm.
Jitokeze ile kama simba na uonekane na fursa.
Yes. Najua ni uvo
Ikipigwa yes. Basi twende.
Kwanza nipe maua. Nimetoka kwenye Kienglish unajua.
Kisafi yangu alifanya hivyo pia.
Mimi napenda mambo haya na vijana.
Unajua ukizungumzia mziki wa reggae.
Sasa kabla hujazungumzia mziki wa reggae, nina dalili za hatari kwamba unaweza ukanitoa kwenye mistari yangu.
Mm. Mm. Hapana, sikutoi. Nataka nikupe hii ya muhimu sana. Unajua katika mapambano ya ukombozi, sawa, na mapambano ya uhuru wa nchi nyingi za kusini mwa dunia na hata mapambano ya ukombozi nchini Marekani, kuanzia Black Movement, Civil Rights Movement, sawa? Mziki wa reggae nao ulikuwa ni mojawapo ya instrument, ni njia ambayo ilikuwa inatumika kwa lengo la kufikisha ujumbe, sawa? Na wanamuziki wengi hao ambao unawatazama maarufu wanatajwa kwamba ni sauti ya ukombozi ya kupigania nini harakati. Kwa sasa wamekuwa wakiheshimika sana, sio tu hata kuhamasisha ujenzi wa jamii bora, lakini namna gani hawa watu wamesaidia katika kuchagiza kupelekea ile tunasema public awareness, yani ufahamu wa watu kujitambua na kutambua haki zao. Kama hapo nimekutoa kwenye mada basi.
Huwezi kunitoa kaka, nitoe nikuache. Bwana uko vizuri, na hii ndicho ambacho tunaenda kukimulika leo kwenye lenzi. Ndio maana nikasema tuanzie kwenye shairi lililokupa kutoka kwa wimbo wa Out There. Out There kutoka kwa Chronixx ulioachiwa Mei 27 mwaka 2016.
Nikikupa shairi mojawapo kuhusu wajasiriamali kwenye wimbo huo. Sasa hii ni pale Mbeya. Pale Mbeya bwana, wafanyabiashara ndogo ndogo katika stesheni ya shirika la reli pale Tazara jijini Mbeya wamelalamikia uongozi wa shirika hilo kwa kuwataka kulipa ushuru. Kuna ushuru umetambulishwa pale mpya, ukiwataka sasa wajasiriamali wale kulipa ushuru wa shilingi 10,000 kila treni inapotua. Yaani treni ikitua, wajasiriamali wale wadogo dogo kabla hawajaanza kufanya biashara zao pale, toa 10,000 hapo. Toa 10,000 ndio ufanye biashara. Wewe unauza machungwa, unauza pipi, unauza nini, wewe toa 10,000 hapo. Sasa pale kwa ratiba ya treni pale Tazara pale kwa wiki inapita kama mara mbili hivi treni. Kwa mwezi kama 80,000 hivi. Ya ushuru peke yake, ambao sasa kiwango hicho ndio kimeshtua wengi zaidi, hususan wale wajasiriamali wadogo ambao wanapatikana katika ile station ya Tazara pale Mbeya. Sasa ni kilio na mayowe kutoka kwa ndugu zetu hawa Wanyakyusa, ndugu zake Kisa. Tuwasikilize kidogo taarifa hii kamili, alafu tutakuja kwa ajili ya mjadala kamili kuhusiana na kile ambacho kimetokea pale station ya Tazara Mbeya.
Wafanyabiashara hao wamesema wapo katika eneo hilo tangu ujenzi wa reli hiyo na wamekuwa wakilipa shilingi 1000 kila siku, lakini wameshitushwa kuona wameletewa tangazo la kutakiwa kulipa shilingi 10,000 kila siku kabla ya kuanza biashara, na kwamba hakuna mchuuzi yoyote anayeweza kumudu gharama hizo.
Treni wanapochimba huko ndio nilipoanza, wakati bado sijaolewa. Treni limeanza kutembea, naendelea kuuza mwanangu. Mpaka saa hizi nimezaa watoto, bahati mbaya na wenyewe watoto wamekufa, nimebaki na wajukuu. Nauza machungwa, nauza ndizi, ndio nazorea hapa, ndio nazosomesha watoto hapa. Mimi sina kwa kwenda, mimi sina kwa kwenda mwe kweni mwe kweni mwe kweni mwe kweni mwe kweni mwe. Mpaka saa hizi mimi mtoto alifaulu, wakasema aendage shuleni kule Mpanda, nimeshindwa. Kama mimi hapa serikali nitaenda wapi mwe? Nitaenda wapi wakati serikali sijui mwe? Mimi nayopata hapa ninayokula na wajukuu wangu, ninalipa kodi ya nyumba, mpango wa kunijengea nyumba mwe, niko hivi hivi mwe.
Pole bibi.
Nasema hivi mwe, Queen, sasa wewe
Kwa hiyo ulitakeje bibi? Wanaambia
naomba msaada, mimi niendelee kuuza hapa, niendelee kuuza mwe, niendelee kuuza tule na Queen.
Tulivyokuja huku tukasikiliza, tukasema hilo tumelikataa. Hatuna hiyo 10,000, si tunajua machungwa ya 3,000 tunapata 5,000. Kwa hiyo sasa tutapata wapi hiyo ya kuwapa? Sisi hatuna, haifiki hata 10,000 hiyo haifiki. Kwa hiyo tumekataa hiyo, tumeshalikataa. Tunataka Mungu watusaidie wenyewe. Sisi hatutaki, hatuna 10,000 hiyo.
Fika hapa wamebandika bango pale. Tunasoma bango asema wafanyabiashara wadogo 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 marufuku kuuza hapa. Unapofika ujenge na shilingi 10,000. Shilingi 10,000. Mimi nauza chai na chapati na nanunua unga wa kilo moja 2,000. Nanunua napima tu unga kwa uji napika. Leo hii nikipata 200 nimekopa kamkopo huko naenda kurejesha ili nipate na 200 hapa hapa. Leo wanatuambia hivi, ukija hapo uje na shilingi 10,000 ndio ufanye biashara. Hiyo biashara mimi 10,000 hiyo si hata faida yake ningekuwa nayo, si ningekaa nyumbani.
Unajua kabisa kwamba sisi uwezo wa kutoa 10,000 hatuna, na ndio maana wamesema, wametumia ile kitu kwamba tutoe 10,000 ili wapate chance ya kutufukuza. Sasa sisi tulikuwa tunaomba kwamba sio ombi, tulikuwa tunasema hivi, sisi 10,000 uwezo wa kutoa 10,000 hatuna, na uwezo wa kuondoka hapa Tazara sisi hatuwezi kuondoka. Tulikuwa tunaomba tu serikali tusaidie na nyinyi pia mtusaidie. Hata Mama Samia huko kama anatusikia sisi, tuna changamoto nyingi, tunalea wazazi, tuna watoto hata yatima tunawalea. Hapa tupo tunatafuta 200 ili tulee wazazi wetu. Wengine wazazi wetu wapo nyumbani ni wagonjwa, tunategemea hapa hapa tupate 200 ili wale waendelee kuishi.
Aidha, wafanyabiashara wamesema lengo la kupandisha ushuru huo ni njia ya kuwafukuza, hivyo wameiomba serikali kuingilia kati ili waendelee kufanya biashara na kuweza kumudu maisha.
Kila
Ukija Jumatano, kabla hujapanga biashara yako unatakiwa utoe 10,000. Sasa si mimi nachukua kiroba cha viazi nakuja napanga hapa, faida ni 5,000 4,000. Mtu anakwambia utoe 10,000, hiyo 10,000 naitoa wapi?
Kwamba shilingi 10,000 wanaomba tutoe 10,000, sisi hatuna, na kuondoka hapa hatuondoki, tutakuwepo na tutaendelea kuwepo.
Nilinyanyasika kuto kuuza nguo, naambiwa inachafua mazingira. Je, nguo inachafua mazingira gani? Naomba mtusaidie serikali, tuendelee kuuza hapa Tazara ili tuendelee kulea watoto.
Na umuhimu sisi wafanyabiashara wa hapa kuwasaidia wasafiri. Maana tulikuwa tunauzia kule ng'ambo barabara, walikuwa wanagongwa na magari. Wakija kuvuka kuja kupata huduma ya chakula wanagongwa, watoto wanagongwa. Ndipo station master mara kwanza alikuwepo akaona basi turudishe siku ng'ambo kwamba wasafiri wanagongwa waje kupata huduma ya chakula. Lakini pia hapa Tazara kuna vibaka ambao wanakuja wanajifanya ni wasafiri. Wakifika hapa wanawekea madawa ya kulevya kwenye vinywaji wasafiri wetu. Kwa hiyo wanawazuru. Baadaye wanapokonya hela zote. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara hapa tunawasaidia wasafiri wao wasije wakazurika na wao madawa ya kulevya, kwa sababu ukija hapa kwa tapeli sisi tunawalinda. Kwa bwana hapo usiondoke, hii soda usinywe, wakwambia kaa hapo usiende nao. Kwa hiyo tunawasaidia wasafiri kwenye chakula, huduma ya chakula, lakini pia huduma ya uhai wao na maisha yao na fedha zao na mali zao.
EATV imefika katika ofisi za TAZARA zilizopo Iyunga jijini Mbeya ili kupata ufafanuzi wa swala hilo na kuelezwa kuwa tangazo hilo limetolewa na makao makuu ya TAZARA jijini Dar es Salaam, hivyo wao si wasemaji.
Msaada mimi niendelee kuuza hapa. Niendelee kuuza niendelee kuuza tule na Queen.
Haya, hiyo ndio lenzi. Si ndio bwana? Si ndio? Hiyo ndio lenzi.
Ndio lenzi ya leo hiyo. Na Abel ametuletea.
Lenzi.